Vipaji vitaibuka kote duniani tutajulikana. Hey, wachache walotucheka na waje watatukuta, tupo namba wani na tunapambana. Waziri tabia mama, simama wakuone, na rushwa hutaki tena, na tusibanguane. Pemba, Unguja, kisiwa kizima, sanaa ijulikane, na wote walotusema na waje watuone. Hakuna mkamilifu, Mungu ndo kila kitu. Usituchoke mama, tushike basi mkono, pigana mchana usiku, usisikise ya watu, twakuombea sana, utupe vingi vinono. Tumepata nafuu, muda ndo huu, kipi unachongojea?
Mradi wa michezo kwa maendeleo, yani Sports for Development, ni mradi unaofadhiliwa na serikali ya Ujerumani chini ya shirika lake la GIZ ambalo linasaidia maendeleo ya michezo katika nchi mbalimbali hapa barani Afrika. Naelewa kuwa mradi huu tunaozindua leo una lengo la kutumia michezo kwa ajili ya kutatua changamoto za kijamii ikiwemo usawa, udhalilishaji wa kijinsia, ukatili kwa watoto. Naamini kwa pamoja mradi huu utaleta matokeo chanya kwa jamii yetu ya Zanzibar. Pia mradi huu utasaidia kujenga viwanja vya michezo vinne kwa kimoja, yaani 4 in 1 kama alivyosema balozi. Ndani ya kiwanja kimoja tutapata fursa ya kucheza michezo minne, yaani basketball, netball, volleyball na handball, ambavyo vitakuwa vinachezewa michezo ambayo nimekwisha itaja. Kwa hivyo tunaamini kwamba ujenzi wa viwanja hivi utakuwa na umuhimu mkubwa kwa wanamichezo wetu wa michezo ya aina hizo nne ambazo nimezitaja. Ujenzi wa viwanja vya michezo mbalimbali mjini na vijijini ni miongoni mwa ajenda muhimu za kimaendeleo katika wizara yangu. Ujenzi wa miundombinu ya michezo ya kisasa yenye viwango vya kimataifa ni takwa la sera ya michezo ya mwaka 2018, lakini pia ni takwa la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, na pia ni mpango wa maendeleo ya Zanzibar wa 21-26 na dira ya maendeleo ya mwaka 2020 na 50. Kwa hivyo mradi huu utachangia moja kwa moja utekelezaji wa malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na wizara yangu ipo tayari kushirikiana na nchi na taasisi yoyote ambayo ina nia ya kuendeleza michezo Unguja na Pemba kwa maendeleo na manufaa ya nchi yetu. Ninaahidi kwamba mafunzo yatakayotolewa kwa vijana wetu na miundombinu itakayojengwa na kukarabatiwa pia kupitia mradi huu pia italeta tija ambayo tutakuwa tumeikusudia. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto kuhakikisha kupitia programu hii ambayo leo tumeizindua tunawahamasisha vijana hususan wa kike kuingia katika hii tasnia ya michezo. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi kwamba michezo pia inatusaidia kutengeneza au kujijenga kiafya, kimwili, kiakili, lakini vile vile tunapata confidence kupitia michezo. Na kupitia hilo nachukua fursa hii kuwapongeza sana sana Chama cha Wanamichezo wenye Ulemavu kwa kufanya vizuri katika michezo yao. Walisafiri hapa karibuni Tanzania team, and most of them walikuwa wanatoka Zanzibar and they did perfectly well.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tufahamu kwamba leo tunazindua mradi huu mkubwa wa ujenzi wa ukarabati wa miundombinu ya michezo. Uzinduzi huu wa leo ni mwanzo wa utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mradi wa maboresho ya viwanja vya michezo Zanzibar kupitia shirika hili la maendeleo GIZ. Maboresho hayo yatatoa nafasi kwa vijana wetu wa Zanzibar kuongeza hamasa ya kushiriki katika michezo na kuvitumia viwanja hivi ambavyo miundombinu yake itakuwa Na hadhi ya kuendesha michezo nchini sambamba na kuwavutia wachezaji tofauti wa michezo hiyo kufanya mazoezi na mashindano. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango na shirika la GIZ la Ujerumani lina dhamira ya muda mrefu wa kuanzisha mradi huu mkubwa wa ujenzi wa ukarabati wa viwanja vya michezo kupitia programu maalum ya michezo kwa maendeleo. Uwepo wa mradi huu ni matakwa ya utekelezaji wa sera ya michezo ya mwaka 2018 sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Mradi huu wa michezo kwa maendeleo ni mradi wa miaka mitatu ambao unafadhiliwa na serikali ya Ujerumani kupitia shirika lake la GIZ na utasimamiwa na idara ya michezo chini ya uongozi wa kamishna wa michezo na utagharimu jumla ya shilingi bilioni 3.5. Shughuli kuu zitakazotekelezwa ni pamoja na kujenga na kukarabati viwanja vya michezo vinne. Katika kila kiwanja kimoja itakuwa ni kiwanja cha 4 in 1 ambapo kitajumuisha michezo mbalimbali kama vile mpira wa kikapu, mpira wa pete, mpira wa wavu na mpira wa mikono.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.